Uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Tulipoenda kuzika Bukoba, kumzika kaka yetu Ruge, tulienda na Kibonde, na yeye kule ndo alikuwa anaiendesha, anaiongoza ile shughuli ya maziko ya Ruge, kwa maana kwamba alikuwa ndo MC. Kwa hiyo tukamaliza vizuri kijijini pale, lakini baadaye jioni akaanza kujisikia vibaya. Kwa hiyo tukapewa taarifa kwamba bwana Kibonde anaumwa, tukadhani ni kuumwa kwa kawaida. Ilipofika kiasi kama cha saa 4 usiku nikapigiwa simu na Dr. Isaac Maro ambaye alikuwa anamsimamia kwamba amempeleka hospitalini, ameandikiwa dawa na kila kitu, hospitali ya rufaa kule Bukoba. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri ikabidi zile dawa tuanze kuzitafuta mtaani kwa sababu hospitali pale hakukuwa na dawa. Sasa nafikiri kwa sababu kule ni mkoani, sijui ni vipi, tumezunguka mji mzima, maduka yote ya dawa yakawa yamefungwa. Tukajaribu mpaka kuwapata wafanyabiashara wenye maduka ya dawa labda tuamshe watusaidie, lakini ikashindikana. Sasa Dr. Isaac akaniambia tukikosa hii dawa huyu ataendelea ataumwa zaidi. Na ndivyo ilivyokuwa. Japokuwa ilikuwa ni kuugua kwa ghafla, Kibonde hakuwahi kuwa dhoofu. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kama cha ghafla. Kesho yake tulivyoamka ilikuwa ndio siku ya kusafiri. Akajikaza hivyo hivyo, tukampakia, alikuwa anaumwa sana, tukampakia kwenye wheelchair, tukampeleka mpaka airport. Akapakia kwenye ndege vizuri kutoka Bukoba kwenda mpaka Mwanza kwa ajili ya kuconnect ndege ya kuja Dar es Salaam. Alipofika Mwanza yeye mwenyewe akasema siwezi tena kusafiri, nimezidiwa. Na daktari alipomwangalia akasema huyu akisafiri kwenye ndege itakuwa sio sahihi. Basi wakamshusha, wakaahirisha ndege yake, wakaenda kumpeleka hospitalini ndio akalazwa. Kwa hiyo dhumuni ilikuwa alazwe apate nafuu, na baada ya kupata nafuu aweze kuandikiwa rufaa ya kuja Dar es Salaam kwa matibabu zaidi. Kwa hiyo akampa rufaa ya kwenda Bugando. Kabla hajafika Bugando kupata matibabu zaidi, ndio tukapewa taarifa kwamba amefariki. Kwa hiyo ilikuwa ni ghafla, kwa sababu hakuwahi kuwa mtu dhaifu, hakuwahi kuwa mtu dhaifu, hakuwahi kuwa mtu ambaye anaugua kwa muda mrefu. Kama ni kuugua ni kwa kawaida tu, homa kidogo, vitu kama hivyo, lakini shangaa ghafla tu mtu anasema anaumwa na tumbo, tumbo limesema sijui ana gesi, sijui kitu gani, mara tunapewa taarifa kwamba amefariki. Kwa hiyo ni kifo ambacho mimi sikukitegemea kusema kweli, ni cha ghafla na kimenisikitisha sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.